Idadi ya vifo vilivyosababishwa na maporomoko ya ardhi Ethiopia yafikia watu 299. Idadi ya vifo kutokana na maporomoko ya ardhi Ethiopia imepanda hadi watu 299. Serikali imesema idadi hiyo huenda ikaongezeka zaidi huku shughuli ya kuwatafuta manusura na waliokufa ikiendelea katika siku ya pili. Maporomoko hayo ya ardhi yalisababishwa na mvua kubwa iliyonyesha katika eneo la Gofa Zone Jumapili na Jumatatu. Idara ya mawasiliano ya Gofa Zone ilisema wanaume 148 na wanawake 81 ni miongoni mwa waliokufa. Imeongeza kuwa zoezi la kuwatafuta linaendelea kwa kasi. Picha zimewaonyesha watu wakichimba kwenye tope kwa kutumia mikono ili kutafuta manusura. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema vifo hivyo vimemhuzunisha sana. Naye mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus, ambaye ni Mwethiopia, ametuma salamu za rambirambi kwa familia zilizoathirika na akaongeza kuwa timu ya WHO imetumwa katika eneo la msako huo ili kutoa mahitaji ya dharura. Awali idadi ya vifo vilivyotokana na matukio mawili ya maporomoko ya ardhi kusini mwa Ethiopia vilitangazwa kuwa ni watu 157 na serikali ilisema idadi hiyo inaweza kuongezeka zaidi. Taarifa hiyo ya serikali imesema maporomoko ya ardhi yamefukia watu katika eneo la Gofa kusini mwa Ethiopia, na katika pirikapirika za uokoaji lilitokea lingine katika eneo hilo hilo na kuwakumba waliokuwa wakitoa msaada. Mkuu wa wakala wa kitaifa wa kukabiliana na maafa katika kanda ya Gofa, Marcos Melese, amesema kazi ya kutafuta manusura na miili ya waliokufa bado inaendelea na kuongeza kuwa eneo hilo lina changamoto nyingi sana za kimiundombinu. Hii ni VOT Media. Mimi ni Mohammed bin Yusuf. Asante. VOT Media, tumechangamka.